Tuandikie ujumbe bana kupitia 0683 80 29 66, lakini pia tuandikie kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube EastAfricaRadio. Tunapatikana live kabisa pale. Unaweza kutuandikia ujumbe wako na mambo yakawa mazuri kabisa. Mambo yakawa mazuri. Lakini pia kumbuka unaweza kutusikiliza kupitia www.eastafricaradio.com, na mambo yakawa fresh fresh kabisa kabisa kabisa. Wakati mwalimu anajiandaa kutupa somo la leo litakalokuwa linaonekana ni somo gumu, sababu muonekano wake unaashiria muonekano wake unaashiria kwamba somo lake ni gumu mno.
Mm. Mm.
Tunataka wanafunzi wamuone sura.
Okay.
Mwalimu gani hapendi kuonekana sura, anatisha wanafunzi.
Leo sitaki mnione sura
Sitaki tuonane.
wala leo sija na viboko.
Leo ni somo la amani.
Leo ni amani tu, ila ukitaka kunikwaza nitakurukia na vichwa,
Amani itawale. Nitakupiga na silaha zilizo mbele yako.
nitakupiga na silaha yoyote nilionayo hapa, kama yani nitakufanya chochote.
Vipi bwana?
Kuhusu nini?
Karibu. Karibu kwenye Wino Mzito, ndo kazi yako, tufundishe hapa. Yaani wewe umeajiriwa kuja kufanya mchezo yani.
Yani leo mtaniangalia kijicho kimoja.
Sawa.
Yaani Hashimu, yani wewe umeajiriwa kuja kufanya hivi.
Unaamka saa 8.
Ajira ngumu.
Kisikia kale kanyimbo kama Mario kale sijui kazini sijui nani nyumbani baba.
Chizi nyumbani baba.
Tunaamka saa 8 ukiingia tunaenda kutafuta ubao. Haya.
Wino
Wino mzito.
Mzito.
mzito. Leo kama sina power hivi.
Shida nini? Kufungwa. Mimi si nilikwambia, lakini achana nayo mambo ya mipira mipira. Kwanza inaonekana inaambatana na shetani, yani mpira na shetani vitu fulani kama vinaendana hivi.
Jana ndo nimegundua kuna vitu vinaenda sambamba kati ya jela na hela.
Yani kuna lazima vitegemeane.
Yani vinaenda.
Tafuta sana hela unaweza kaenda jela.
Bwana, tuna vitu vichache leo lakini ni vimenyooka kweli kweli kama lula.
Ndio. Vya msingi. Vya msingi. Sisi zamani shuleni ukisikia mwalimu anasema sitakaa sana tunafurahi, tunasema basi mwalimu leo afundishe.
Hata mimi leo sitakaa sana. Leo ni dakika 15 tu.
Safi.
Hakikisha katika hizi dakika 15 umeelewa.
Haina shida.
Jambo la kwanza, tutaangazia tumenyooka.
Ndio.
Tumenyooka.
Tumenyooka kwenye nini? Jambo la pili, tutaangazia njia mkwaju kubembeleza.
Njia mkwaju
Kubembeleza.
leza.
Tatu,
Ndio.
tutaangazia ubunifu. Ubu what?
Ubunifu.
Nne, tutaangazia power power.
Ndio, so mambo mengi umesema.
Naishiwa power. Na mwisho tutaangazia maadili.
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 Wanafunzi wetu ambao hampo hapa kama sisi, basi tufuateni pale YouTube. Tupo live kabisa pale. Unaweza ukaenda na wewe ukawa miongoni mwa tutahitimu hivi karibuni, kwa hiyo kisha unaungana na sisi.
Ndio.
Sio kafeli mtihani.
Na nilisema leo nitakuwa na mtihani eh?
Ni leo kumbe.
Nimeamua kuachana nao.
Safi.
Nimeona kidogo vijana wangu hamko sawa.
Mambo yenyewe nafundisha magumu ya kaririki, nimesoma sielewi, nimeona bora tunashukuru kwamba umefuta mtihani.
Mtihani nitakuwa nao mwishoni kabisa. Lakini kwa sasa
Haupo.
sitakuwa na mtihani. Tunaanza na maadili.
Ndio.
Unaweza kwenda kwenye page ya East Africa pale.
Nipo hapa.
Hebu nitafutie Mheshimiwa Rais pale bwana. Kuna jambo moja amelizungumza pale kuhusiana na masuala ya maadili.
Haina shida.
Mheshimiwa Rais yupo Kizimkazi?
Ndio.
Nyumbani.
Mheshimiwa Rais yupo Kizimkazi pale. Maadili.
Safi.
Maadili. Sasa kwa mujibu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amezitaka mamlaka za upangaji miji Zanzibar kutenga maeneo maalum ya michezo ya watoto ili kusaidia malezi bora na kujenga kizazi chenye maadili mema.
Mm.
Unaelewa eh?
Mm.
Ndio.
Na Rais Samia amesema hayo wakati akizindua kiwanja cha kufurahisha watoto katika tamasha la Kizimkazi, akisisitiza umuhimu wa kuwepo kwa maeneo salama ya watoto kucheza na kujifunza. Kwa hiyo leo hii kama ndugu yangu unatusikiliza na una mpango wa kwenda kwenye tamasha la Kizimkazi kule visiwani Zanzibar, yako maeneo maalum ambayo yametengwa kwa ajili ya watoto.
Mbona mpango wa kwenda, ngoja nifikirie mpango wangu vizuri. Naweza nikasogea hapo.
Wakati watu wazima mnaendelea kujifurahisha huko na kufurahia na nini, watoto pia nao hawajaachwa.
Na watoto wanafurahi.
Sasa Mheshimiwa Rais amezungumza jambo hapo, tumsikilize.
Haya, huyu hapa Mheshimiwa Rais jana wakati anazungumza.
Ndugu viongozi na wananchi wenzangu, michezo ina umuhimu katika malezi na makuzi ya watoto wetu. Kupitia michezo watoto wetu hujifunza tabia njema, hujifunza ubunifu, hujifunza nidhamu, heshima na ushirikiano, ambayo ni vichocheo muhimu katika kujenga utu, maadili na uwezo wa kuchangamana na wengine na kukua kiakili. Kwa mantiki hiyo, hatupaswi kuvitazama viwanja hivi kama sehemu ya burudani pekee, bali tuvione kama sehemu ya msingi tuliowekeza kwa ajili ya makuzi na malezi bora ya watoto wetu. Napozungumza malezi bora ya watoto wetu, nataka niseme kwamba kiwanja hiki au viwanja hivi viko hapa kwa ajili ya kukuza afya ya watoto. Watoto wakipata kucheza kama ilivyosemwa hapa, inakuza afya yao. Kiwanja hiki kwa vyovyote vile, na hapa nazungumza na wenzangu wa Kizimkazi, wazazi na walezi, lakini pia watakaosimamia uendeshaji wa viwanja hivi, kiwanja hiki kisiwe kuharibu maadili ya watoto. Tumesema ni kiwanja cha watoto kuanzia miaka 3 hadi 15, ndivyo ilivyosemwa hapa. Ninajua wakati wa sherehe.
Huyu hapa.
Kwa hiyo tunafahamu yanapokuwa matamasha kama hivi, kila mmoja anakuwa anakuja na jambo lake. Kama kuna jambo limekupeleka Kizimkazi kwa ajili ya tamasha hili la Kizimkazi, basi nenda ka shiriki tamasha la Kizimkazi. Na unapokuwa unashiriki tamasha la Kizimkazi, tambua pia pana watoto.
Mm.
Swala la maadili ni muhimu sana.
Kuna watu wanaenda kufanya mambo yao eh?
Kwenye msafara mamba kenge wanakosekana mjomba.
Au unatoka huku unaenda mpaka Kizimkazi kwa ajili ya hilo jambo.
Kwani fedha si ya kwako? Bajeti si ulitenga mwenyewe? Na sisi tunakukumbusha bwana, unapokuja huku Kizimkazi tuna watoto.
Mm. Zingatia maadili.
Yaani kama ambavyo umezingatia maokoto, zingatia
Mm.
tuna watoto. Sio tamasha liondoke hapa, mtoto kuna vitu vingine kajifunza ambavyo hakutakiwa kabisa kujifunza. Kwa hiyo viwanja pale Kizimkazi vipo, ni wewe tu.
Sawa.
Ni wewe tu. Tutoke hapo.
Ndio.
Tubaki hapo hapo Zanzibar.
Ndio.
Tukibaki Zanzibari tuangazie ubunifu.
Ubunifu.
Hapo kwenye ubunifu bwana, Rais wa Zanzibar Dr.
Creativity.
Hussein Ali Mwinyi ameitaka serikali na wananchi kutumia fursa zilizopo katika utalii, biashara na uwekezaji, hususan uchumi wa buluu, ili kuongeza mchango wa sekta hizo katika maendeleo ya Zanzibar. Naelewa? Na amesema tutumie fursa hii kujitangaza katika utalii, biashara na uwekezaji, kukuza uchumi wetu, uchumi wa nchi yetu. Lakini pia vile vile, pamoja na yote, amesema tamasha hilo limeendelea kupata umaarufu na kuvutia washiriki kutoka Zanzibar na nje ya nchi, huku akivutiwa na ubunifu wa shughuli zilizoandaliwa zikiwamo za mashindano ya ngalawa, maonyesho ya sanaa, vyakula vya asili, michezo na uzinduzi wa miradi ya maendeleo.
Mm.
Kama hujaenda Kizimkazi, tukwambie Kizimkazi kumenoga.
Imenoga. Taelekea huko.
Kizimkazi mambo ni lele
Taelekea. Kuna rafiki yangu matamasha kama haya.
lele.
Mm. Nakuwa kosi.
Yaani yeye ndo kazi yake. Sijui kama ndo Anajipatia kipato huko, lakini anayauliziaga kabisa, ananipigia simu, "Wewe ipi tamasha fulani mwaka huu alipo?" Anaelekea. Kuna vitu anapata inaonekana anaenda hayo na marathon, yani hamna marathon Tanzania hapa. Sijui Sijui Masaini marathon anapanda gari huyo.
asiende. Anaenda.
Anaenda. Sijui Wakuria marathon sijui inafanyika wapi yumo.
Kwa mfano kama mimi ila Kizimkazi, na ngatafute mke wa kuoa mzungu.
Unapata uhakika.
Yaani mzungu Na mzungu huyo anipeleke Kuna nchi hizi tunataka.
Zanzibar pale unapata uhakika. Fuga tu nywele. Hizo wazungu hataki.
Kweli. Nimeanza kufuga ndevu.
Wazungu hataki, nataka rasta.
Nataka nipeleke nini Finland. Nchi yenye furaha zaidi duniani.
Haina shida.
Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo mambo ya ubunifu Zanzibar kule ni lele lele. Jana ilikuwa ni siku gani jamani?
Jana ni Jumatano.
Jumatano eh? Ilikuwa ni siku maalum ya nini?
Ya vijana.
Vijana. Sasa hapa ndo utaanza kumsikia mchungu hapa.
Jana ilikuwa siku ya vijana, siku yetu.
Hapa ndo utaanza kumsikia mchungu.
Ilikuwa siku yetu. Si ni vijana eh? Ilikuwa siku yetu jana.
Ukitazama ni kijana wewe?
Hamna mzee hapo.
Kwa mtazamo ni ile zile kanisani kwamba vijana wabaki, sijawahi kubaki.
Oh, nenda mzee.
Zile zinaweka kimitego sana. Vijana watabaki baada ya ibada, unajifikiria ni kijana kweli?
Sasa tutoke hapo tuingie huku.
ndio
Jana ilikuwa ni siku ya vijana duniani eh? Vyama viwili nimeona vimeadhimisha siku ya vijana duniani.
ACT nimewaona. Na pia Chadema eh?
Na Chadema eh. CCM sijawaona.
CCM
Makini sijawaona.
Makini muulize bwana Kibonde.
Kafu sijawaona. Milambo. Nimesema naye juzi akaniambia nipo zangu kusini huku.
Anajenga chama.
Anajenga chama.
Sawa.
Sasa hapa tunazungumzia tume nyooka. Hii kauli ya tumenyooka imetolewa na chama cha ACT
Wazalendo.
Wazalendo. Na kwa mujibu wa ACT Wazalendo, sijui niwekaje, lakini hivi ukiambiwa kwenye siasa za ushindani, siasa za ushindani, ukiambiwa utaje chama ambacho kimenyooka kweli kweli, ukiachana na chama tawala,
Lazima uweke vigezo vya kilichonyooka kinatakiwa kiweje.
Kinatakiwa kiweje.
Kiweka vigezo, kwa mfano
Tafsiri ya kunyooka ni nini?
Kwa mfano kusema kunyooka ni kuchaguliwa na watu, basi chama tawala. Kusema kunyooka labda ni kuzungumza haya.
Ukisema tumenyooka,
Kuchaguliwa na watu.
Chama tawala na kwenye nini?
Kwa mfano kiweka kigezo kwamba labda kunyooka ni kuungwa mkono kwenye boksi la kura, labda Utaweka chama tawala.
Kuungwa mkono, yani. Boksi la kura. Kwa sababu si ndio kinashinda.
Ndio kipo madarakani.
Kwa maana ya kuchaguliwa.
Si ndio kimechaguliwa
Kuchaguliwa.
Kwenye kuchaguliwa
madarakani. Utaweka Chama cha Mapinduzi.
Tunaweka CCM. Hapo amenyooka kweli kweli.
Sasa kweli kweli unasema wewe, sisi tunasema wewe unasema kunyooka.
Wamenyooka. Chadema tunaweka kwenye nini?
Hasa vigezo ndio inabidi tuwekee kwamba wewe tuliza swali kunyooka.
Hii ya kuchaguliwa mbona sijawapa vigezo?
Kwanza, nguvu ya chama tunaangalia kuna kuchaguliwa, kuna ushawishi, idadi ya wanachama.
Hapa tushamaliza.
Haya.
Twende Chadema. Chadema tukisema tuwatemu kwenye neno wamenyooka, tunawatemu wapi?
Chadema.
Kwa haraka haraka.
Kuna vitu ambavyo wamesema wamevisimamia.
Misimamo.
Mfano misimamo.
Weka tu misimamo.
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 Misimamo. Hapa ni Chadema. Wamenyoka kwenye misimamo yao. Haya. Tumalizie na chama cha mwisho ACT. ACT ukisema utafakari kwenye neno
ACT wao sifa yao kubwa ni kusimamia ajenda.
Aha.
Wanasema chama cha hoja, Wanazungumza hoja.
Chama cha hoja. Yaani ACT wanaweza wakaanzisha hoja ya bei ya korosho ambayo Watanzania wengi wanafikiri kwamba sio issue ya msingi kwao Na wakaisimamia hadi ikabadilishwa.
na wakaisimamia.
Na wakaja na mbinu mbadala.
Wakaja na mbinu mbadala. Yaani wao wanafanya kazi ya mambo yanayohusu wananchi.
Okay. Sasa
hizo sisi kwa maoni yetu.
Kwa maoni yetu. Kwa hiyo sisi tukisema kwenye siasa vyama, tukisema tutumie neno kunyooka, tunaangazia kwenye kuchaguliwa, wingi wa wanachama, box la kura nini, kwa maoni yetu sisi ni CCM. Tukisema kwenye kunyooka misimamo ni Chadema.
Na hapo kwenye misimamo tu niweke sawa, misimamo inaweza ikawa misimamo sahihi au sio sahihi, ni misimamo.
Okay.
Kile tu kukaa na kitu ukakomalia.
Chadema. Hiyo ni sifa yao. Tukisema kwenye kunyooka ajenda, una wataja ACT Wazalendo. Sasa tubaki na ACT Wazalendo.
Wazalendo.
Kwa mujibu wa makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar pale Ismail Jussa Ladhu amesema baadhi ya watu wamejimilikisha ajenda ya mabadiliko, akisisitiza kuwa chama hicho hakiwezi kuwa mfuasi wa ajenda za kisiasa zinazoanzishwa na wengine. Na anasema ACT kimejijenga kwa misingi na misimamo yake, huku ajenda za chama hicho zikifahamika kwa wananchi. Chama chetu kimenyooka. Huyu hapa.
Kuna chama kimenyooka kisawa sawa na ajenda zake zinafahamika ni ACT Wazalendo. Kosa linalofanyika ni watu kudhani kwamba wao wanawasema CCM kujimilikisha nchi hii, lakini alafu na wao wamejimilikisha ajenda ya mabadiliko kwamba ni yao.
Hapo. Ni kina nani anawazungumzia Ismail Jussa?
I don't know.
Mambo wa Zanzibar. Mwalimu unakuja bila kuwa na majibu sahihi kwa wanafunzi.
Sasa Jussa anasema kwamba hawawezi kufuata, yani wao ni chama ambacho kina ajenda zao.
Wakianzisha cha kwao wameanzisha.
Hawawezi kuburuzwa. Yani wao ni chama huru. Hawawezi kuburuzwa kwamba eti wategemee misimamo hoja za vile ambavyo vyama vingine wanataka na wao wafanye. Ukimsikiza Jussa jana.
Sawa.
Sasa ujumbe unakwenda kwa nani? Yeye hajataja chama gani, lakini amezungumza kwamba wao hawawezi kufanyaje kuburuzwa kwenye ajenda.
Kwa hiyo ukiwajibu ACT kwenye jambo hili means kwamba wewe ndio umejishtukia.
Jiwe, wanaita jiwe gizani.
Ila mimi nawajua wale walenga ni nani.
Unaweza kumtajia?
Hapana,
Kwa maoni yako lakini.
Labda nani itakuwa makini.
Ibara ya 18. Makini, eh?
Chama makini.
Okay.
Hao wenyewe si unajua na hoja zao. Kwa ACT wanataka waingize.
Hii makini hawajafanya mkutano na vijana.
Sijaona. Sema nimeulizia hapa. Sasa
ndio.
Nisema tutakuwa na jambo moja linaitwa kubembeleza, eh? Na hapa kwenye kubembeleza sio wimbo wa Malo. Jana ilikuwa ni siku ya vijana. Tunasalia pale pale kwenye siku Ya vijana.
ya vijana.
Tumetoka kwenye makamu mwenyekiti wa ACT, eh? Sasa tunakuja kwenye makamu mwenyekiti wa Chadema. Hapo vipi? Mzani Umebalance.
Tuko vizuri.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Wegesa Heche ametoa wito kwa vijana nchini kuacha hofu na kutambua nguvu yao ya kitakwimu kama kundi kubwa zaidi linaloweza kuleta mabadiliko ya kiutawala na kiuchumi nchini Tanzania. Amesema lazima mjue hatutapewa mabadiliko kwa kupigia watu magoti na kuwabembeleza. Heche, unaye hapo?
Huyo hapa.
Msikilize.
Vijana wa Chadema au vijana wa Tanzania, sitaki kuongea na nyie kwa kuwahurumia. Nataka niwaambie nyie ni nguvu, tena nguvu kubwa kuliko nguvu nyingine yoyote kwenye nchi hii. Nyie ni nguvu inayoweza kusababisha mabadiliko katika nchi hii. Kwa lazima mjue hatutapewa mabadiliko kwa kupigia watu magoti na kuwabembeleza. Tutapewa mabadiliko Pale ambapo watakapoona tukiendelea na mchezo huu wote tutakuwa kwenye hatari, hapo watajua tunaingia kwenye hatari, turekebike.
Msimamo.
Msimamo. Marudi kule kwenye msimamo.
Naitwa nini?
Topiki zako zinalandana. Ile tumenyoka na hii misimamo zinafanana.
Sijui kama mnafurahia somo wanafunzi wangu.
Tunapenda.
Mnapenda eh?
Tunapenda sana.
Safi kabisa. Kwa hiyo tukirudi kwenye swala la tumenyoka ama kunyoka misimamo, tunazungumzia Chadema. Kwenye namna ya kubeba ajenda ndio kile ACT. Tunaelewana vizuri? Safi. Baadaye mtapata.
Jana nilikuwa nawaza hivi, kwa mfano hii mikutano miwili ya vijana hii ingefanyika pamoja hivi.
Pamoja vipi yani?
Yaani ACT na Chadema pamoja washiriki siku ya vijana.
Hawa
Alafu watoe hoja zao pamoja, tuwasikie, tuwaone.
Haiwezekani.
Kwa mfano kama Mimi jana
Nilikuwa nawaza sasa.
Chadema SS.
Mimi jana nilichokitarajia.
Anadai kitu kimoja lakini kwa njia tofauti sasa yani.
Anajusa amesema kwamba inawezekana, unajua ACT na Chadema kuna mambo ya msingi wanakubaliana.
Ndio maana nasema hayo mnakubaliana ili muungane nayo sasa mnakaa
Sasa shida ni kwamba yani wanakubaliana kwa mfano kuhusu masuala fulani fulani, lakini sasa namna ya kuyaendea.
Jana mimi nilichotarajia ACT Wazalendo walishiriki uchaguzi bara pamoja na visiwani.
Ndio. Hivi kwa walikuwa na mgombea? Hapana.
Na huko bara kuna ila uchaguzi
walifanya madiwani wanao na wabunge wanao.
Wamefanya, Sawa. Sawa.
Nitarajia jana kwenye siku ya vijana, pamoja na kwamba walishiriki uchaguzi, mbali na mara baada ya kushiriki uchaguzi wakatoka na dosari zao, lakini jana kwenye hii siku ya vijana nitarajia wangemwalika Joel
Nanauka.
Kwa nini nitarajia hivyo? Waziri huyo wa vijana angealikwa jana. Nitarajia kwa sababu pamoja na wote wenyewe washiriki uchaguzi. Kwa hiyo mimi si kwamba serikali iliyopo madarakani wanaitambua. Kuna ajenda zao ambazo wamekuwa wakizileta hasa za swala la mikopo. Jana nitarajia hapa ndio zingepata majibu. Wangemwalika huyu wangepata majibu kwamba mikopo ya vijana vipi, kwa sababu
Tamuuliza Nondo kwa nini hakufanya hivyo.
Tamuuliza.
Sijadili sana, tamuuliza Nondo. Tampigia simu kutoka hapa namuuliza Nondo vipi?
Lakini jana tukumbuke kwamba forum za vijana zilikuwa maeneo mengi.
Kwa hiyo tena Nanauka akaa kwa maeneo mengi. Haina shida. Mimi nawaelewa.
Sasa Tumalizie la mwisho.
ndio. Tumalize kabisa.
Njia.
Baki na dakika moja hapo chap chap.
Njia. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndugu yetu Mnyika ameshauri hatua zinazopaswa kufuatwa katika mchakato wa kupata katiba mpya, akisisitiza umuhimu wa kurejea kwenye rasimu ya katiba iliyowasilishwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba chini ya Jaji Joseph Warioba.
Tutumie ile. Tutumie ile ya Warioba.
Katika kuiboresha rasimu ya Warioba, kwa hii hoja ya kutaka vijana wawe wengi, chombo chochote kitakachopendekezwa cha kuiboresha rasimu ya Warioba, iwe ni kamati ya wataalamu wa katiba, baada ya hapo iwe ni bunge maalumu jipya, sio bunge hili. Bunge maalumu inatokana na watu, makundi mbalimbali. Bunge hilo maalum la kuiboresha rasimu ya Warioba, kama hoja ni vijana kwamba hawakuwepo, basi vijana wawe na uwakilishi mkubwa zaidi kwenye bunge hilo kuliko
2027 anasema inaweza kupatikana.
2 Ambali Sasa 2027 ili ipatikane inabidi mchakato uanze sasa kwa mujibu wao wenyewe.
27 mwakani. Haina shida.
Tumalizie na hili.
Sawa.
Turudi Zanzibar. Simba
Hamna kitu.
Sports Club.
Ndio. Lunyas.
Lunyas.
Amefanyaje? Umeingia paka kwenye wino mzito.
Vipi mwalimu, timu umeiona?
Virago.
Mashabiki.
Ndio. Wewe.
Mtafungwa mpaka lini?
Wino nzito.